Machi 11, 2024 kutoka hapa katika wilaya ya Itilima mkoani Simiyu. Ni zoezi la uzinduzi wa ugawaji wa vitambulisho vya NIDA ambalo limefanyika katika makao makuu ya wilaya hii.
Afisa Usajili Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA Mkoa wa Simiyu, Ohana Ngotolainyo, anaeleza zaidi ya vitambulisho 500,000 vimetolewa na mamlaka hiyo kwa mkoa wa Simiyu.
Mpaka Februari 2024 Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa imeweza kutoa vitambulisho 550,878 kwa mkoa wa Simiyu, na waliojisajili walikuwa 684,550. Tunaamini ushirikiano tumeupata. Pia naomba wakurugenzi wakishirikiana na wakuu wa wilaya na maafisa tarafa na watendaji wa kata waendelee kuhamasisha wananchi kuja kuchukua vitambulisho, na watendaji wa kata wawajibike kutoa taarifa kila siku ya ugawaji wa vitambulisho kwa afisa wa wilaya husika.
Mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Nawanda, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa zoezi hili, amewataka watendaji wote wanaohusika katika ugawaji wa vitambulisho hivi kuhakikisha vinawafikia wananchi kwa wakati mwafaka.
Zaidi ya asilimia 80 ya wananchi wetu waliojiandikisha leo wanaenda kupata vitambulisho. Kwa hiyo katika mkoa wangu, kwa wale waliojiandikisha wamebaki asilimia 20 tu. Na Mheshimiwa Rais ameagiza asilimia 20 hii tutaimaliza ndani ya mwezi huu. Watendaji wa kata na vijiji, hivyo vitambulisho ambavyo tumevileta kwenu muhakikishe munavitunza vizuri. Wale wananchi ambao wanakuja kuchukua, akishachukua mnarudisha katika sehemu nzuri ambayo vitambulisho hivyo hata mwananchi ambaye atakuja baada ya miezi miwili mitatu akute vitambulisho viko katika hali ya usalama. Na yeyote atakayepoteza kitambulisho, mtendaji wa kata na mtaa, basi ujue we hufai kwa sababu umeshindwa kutunza nyaraka ya serikali.
Utoaji wa vitambulisho vya taifa ni kama vile ni sehemu pacha ya utoaji wa shughuli za uhamiaji. Tunategemeana. Bila idara ya uhamiaji hakutakuwa na vitambulisho, lakini pia bila mamlaka ya vitambulisho hamna kupata huduma ya uhamiaji. Kwa hiyo inapofanyika zoezi hili linarahisisha kwa asilimia 99 katika utoaji wa huduma.
Nitoe wito kwa wananchi wote, vitambulisho vya NIDA kwa sasa hivi vinatoka kila wakati. Kwa hiyo tunatoka katika ule mfumo wa kuandika namba kwa njia ya kikaratasi, mtu anakaa nacho mwaka mzima, karatasi inaweza ikachanika akachana kabisa, lakini kwa kupitia kitambulisho anachopata kitamsaidia kukaa nacho muda mrefu.
Baadhi ya wananchi ambao wameweza kupata vitambulisho hivi wakaeleza adha ambazo walikuwa wanazipata wakati walipokosa vitambulisho hivi.
Tulikuwa tunahangaika sana. Kuna nafasi zinatokea za JKT, inabidi na kucomment kwamba utaje nani uwe na kitambulisho cha taifa, unakuta huna. Mfano kama mimi nilikuja nikafeli kitu kama hicho kwa nafasi za JKT, nilifeli kwa kukosa namba yangu ya NIDA. Lakini sasa hivi na namba yangu ya NIDA na utambulisho, naweza nikafika sehemu yoyote ile bila pingamizi yoyote.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.